Kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi.
Kutoka ndani ya mtu kuingia ndani ya mtu mwingine, na zikawa na mamlaka kwa jambo lolote.
Baba, ni mengi, siwezi lipata kwa senti.
Huyu nafikiri hajawahi kubebwa na Roho Mtakatifu. Umewahi kubebwa Roho Mtakatifu? Kwa kinywa chake amekiri Roho kuangalia.
Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa.
Jamani, huyu hajawahi kubebwa na Roho Mtakatifu.
Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa.
Ninyi mnamwachilia roho wa Mungu sasa hivi.
E Baba, nikulipe nini?
Huyu wa Mungu. Sawa?
Nikulipe nini?
Alafu mmoja wenu kati yenu atakuwa anamwambia huyu aamke asimame. Huyu anasema kwa jina la Yesu hautaamka.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante.
Nguvu za Mungu zitakuwa ziko ndani ya huyu. Zinamwambia huyu asiamke. Na nyinyi mnasema hapa alipokaa.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila ni na neno moja, asante.
Kwa jina la Yesu hautaamka. Na huyu anakuwa anapambana aamke. Wakati unaona amka. Huyu anasema kwa jina la Yesu huwezi kuamka na mamlaka ya Yesu simama. Kwa jina la Yesu.
Ulionitendea
Sawa. Kunyanyuka huyu kunyanyuka hapa. Baada ya mimi
ila ni
Unaelewa vizuri? Huyu nimemwamishia mimi nguvu za Mungu. Mshike mkono.
ulionitendea
Sema hapo ulipokaa.
siwezi kuhesabu, ila ni
Sema hapo ulipokaa hautaweza kuamka mpaka matokeo yako yaishie hapo.
neno moja. One more time.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Ulionitendea
Achie usimame hapo.
siwezi, ila ni
Wewe utakuwa wewe useme kwa jina la Yesu, unasema amka, unamwamsha kwa jina la Yesu huwezi. Na yeye anakuwa anaamka.
nachojuaga huwa unaongezaga, kama ukimpa mtu kitu alafu akakushukuru.
Tuanze sasa. Monica amka. Toka meza hiyo baba.
Nachojuaga huwa unaongezaga zaidi. Sikushukuru tu kwa haya ulotenda, ila hata kwa yale ambayo hujayatenda, huku nikiamini shukurani ni sauti ya imani.
Mwamsheni. Monica amka. Wewe unasema hautaamka kwa jina la Yesu. Wewe mimi nimesema kila mtu anasema hivi vizuri.
Fedha, dhahabu,
Unasema kwa jina la Yesu hautaamka.
e Baba, nikulipe nini?
Mwamsheni jamani.
Nikulipe nini? Ulionitendea siwezi, ila nina neno.
Baby na wala hatuogopi kutongoza. Kama kutongoza kutongoza. Mpaka unashangaa huyu si mzee wewe, wakati mwingine unamuita dada yake baby. Sasa yeye baby ni wote, na wewe ni baby, wewe una mke, yeye anaona baby, kwa sababu ndio kanuni dunia ilivyosetiwa. Mambo yanatengenezwa, sema mambo yanatengenezwa. Kwa ukiona wewe hayo unaweza kusema jamani, kumuita baby na kwa kitu kizuri, yani amazing that I can say, lakini not you. Muita mume wako baby, kaji mwingine kwa neno moja. Kwa mfano yani unaambia tu baby wangu, baby wangu. Mimi mpaka nimekuwa baby mimi. Ukiendelea basi ile baby kutoka hiyo. Sema amen. Kwa ni mambo yametengenezwa kwenye maisha ya watu ili yaharibu maisha ya ndoa.
Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi.
Na utaona mwanaume kila siku anakuwa na vitu vya kijinga kijinga. Kwa sababu baby, yani akiita baby, yani mpaka na makamasi yanamtoka.
Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante.
Umemwangalia hivi. Na anafia mikononi mwako, umemwangalia hivi. Hivi anarudi.
Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi.
Hata kama ukimkosoa, anakubali asubuhi, jioni amerudia yale tabia. Inabidi ubadilishe kauli.
Baba, ni mengi siwezi lipata kwa senti.
Biblia inasema hivi. Sara alimuita mumewe bwana wangu na nyinyi watoto wake mfanye nami nini? Sikiliza anaposema kwenye Petro wa kwanza 3 ule mstari wake wa 3 na 6.
Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa.
Anasema hivi. Sasa ona, kuna mambo utaona ya kuchanganya.
E Baba, nikulipe nini?
Wana wa giza,
Nikulipe nini?
yaani sema wana wa giza.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja, asante.
Wanaona moto ndio unawaka, wanaona miti inatembea. Jambo ambalo liko dhahiri kwenye maisha yako, natangaza kwao lisionekane kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Kuna mambo yanapaswa yaonekane kwa mbali, kila wakiweka macho wanakuwa waoni chochote. Wanasema kwamba tafute habari ya nyota yake, tafute habari ya biashara, habari ya ndoa, habari ya kazi, habari ya imani.
Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja, asante.
Kila wakiweka wanaona mchele mchele, station zinakuwa hazikamati sawa sawa, na wafanya macho yako yauone mchele, yasione sawa sawa kile Mungu ameweka kwa ajili yako. Sikiliza, kuna wengine wameingia kwenye majira ya siku wakamate mimba za watoto wa watu zisiingie ndani. Nasemesha neno yote kwenye ulimwengu wa roho, atakaye kukamata kizazi chako aone mchele, asione baraka za kuconceive watoto, aone vyote havionekani, ila wewe Bwana kwamba ushike utakaloliona na tamka litendeke kwa jina la Yesu.
Ulionitendea, ila ni
Amen. Kama amasia kabaya. Nisikilize nikwambie, kuna namna wanavyokufuata taratibu za ulimwengu wa giza.
ulionitendea, siwezi kuhesabu, ila nina
Unatakiwa kwenda utafute namna ya kanuni zao wanafanyeje, ili ile nguvu itoke angani iweze kucontrol watu wote.
neno moja. One more time.
Wanafanyeje? Unatafuta kujua kanuni yake unaiangalia.
Ulionitendea,
Ukimaliza kuangalia kanuni yake sasa unakimbia unaangalia eneo moja maono yao walionayo ndani ya kwamba kuna mtu ameinuliwa akawekwa sehemu fulani, wao wanawaza ni maono yake ni yapi ambayo atakuja kuyazungumzia.
siwezi ila ni nachojuaga huwa unaongezaga.
Na ndio maana mpaka wewe una dira ya maono, na haya mambo ya maono haitokei tu ghafla.
Kama ukimpa mtu kitu alafu akakushukuru, nachojuaga huwa unaongezaga zaidi.
Wanasema kiongozi anasema kazi iendelee, sio yeye wala yeye hajasema hivyo. Wanakaa wanajadili kauli ndani nini ilisimama katika yeye kwa mtindo wake wa ndani.
Sikushukuru tu kwa haya ulotenda, ila hata kwa yale ambayo hujayatenda, huku nikiamini shukurani ni sauti ya imani.
Akisema kazi iendelee, wanasema okay, kazi iendelee. Unamsikia yeye wala yeye neno hajui namna gani kilitengenezwa. Wanakataa kwenye huyu ukisema kazi iendelee, tunaweza tukapata sasa maana yake huyu hana kipawa cha kuendeleza hili jambo. Wanachukua wake, wanarusha hewani, kinauka hewani, kinasambaa, kinasambaa, kinapita mwangalia.
Fedha,